Zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba fadhili zako
Milele yote.
milele yote.
El Shaddai,
Elishadai muweza yote,
wewe ni
wewe ni mwema, ufananishwi.
mwema, napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Shaddai.
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Wanyiramba, Wanyiramba, karibuni hapa mbele. Maiki chache kama watapenda maiki au wanaimba moja kwa moja. Tuokoe muda. Nimeambiwa hawa wamejiandika ni wa Marangu, wamesema wamekosea, ni Wachaga wa Vunjo. Wachaga wa Vunjo. Vunjo imegawanyika sehemu kubwa. Kwa hiyo wanaanza hawa watu wa Vunjo mjiandae, alafu watu wa Machame pia mjiandae.
Maumwelonzo koshetonzo maumwelo. Maumwelonzo koshetonzo maumwelo. Maumwelonzo koshetonzo maumwelo. Mwishule mwisumba mwanganga mwaganga mwaloki maumwelonzo koshetonzo maumwelonzo koshetonzo maumwelo muzinga muzara molikia maumwelonzo koshetonzo maumwelo maumwelonzo koshetonzo maumwelo kweke bamba kweke mala mondoa kwa watoto maumwelonzo koshetonzo maumwelo maumwelonzo koshetonzo maumwelo mo Tanzania mokoa.
Makofi mengi mengi kwa Wanyiramba. Ehe, wale ambao hawana timu kama mimi, wowote watakaoimba wajichanganye tu. Haya, Wavunjo.
Asante, hawa ni Wavunjo. Nitoe tahadhari, Wavunjo na Wamachame, hakikisha ukija hapa baadaye usio kasema umepoteza kitu chako. Hakikisha vitu vyako mfukoni viko salama, usio kaleta baadaye umepoteza kitu chako. Hawa Wavunjo na Wamachame hawa. Haya, karibuni Wavunjo. Makofi mengi mengi kwa Wavunjo. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa herini Wamachame, karibuni. Kwa herini Wamachame, karibuni. Hakikisha kama umepoteza kitu chako, angalia aliyekuwa amesimama pembeni yako.
Rimaoni sakimbo kisha chekwimbyaye wangere myani byombe fyose fikanduya rumito wawe tekesa konose
Ni wimbo sasa wa kwenu. Huo ulikuwa ni wa kuingilia tu, wanabiti hawa.
Ngoma.
Makofi mengi mengi kwa Wamachame. Nimependa sana kwenye korasi yao kuna sehemu inasema kiadede deni. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Asante sana. Wanyakyusa wanakuja, Wahaya alafu Wabena. Kiadede deni. Yaani hawa wafanyabiashara wanawaza.
Mengi mengi mengi, matatu ya utatu kwa Wanyakyusa nayo ni amina. Mkienda kwenu mniletee mbasa. Mungu awabariki sana. Sante sana Wanyakyusa, sante sana. Wahaya, karibuni wazee wa Kanana, Wahaya.
Engonzi z'Omukama ndazikulengera
Kulengera nta omoyo
omwoyo kulikwera nigwo gwazinyoleka yantunga emirembe ejwiro omwoyo
kulikweka yantunga emirembe ojwiro omwoyo gwange nieli kunsindika kubire byera bingi nieli kunsindika kubire byera bingi
nieli kunsindika kubire nieli kunsindika kubire bingi ebitabona byona mbwenu nimbirengera byashuru
tabona mwenu nimbilengera eyondi olwekisha kya Yesu abata inamani Katonda yabalonda abanza kwa senshoni ataina manigangi
olwekisha abo abata inamani Katonda yabaronda abanza kwa senshoni abaina mani gangi abanza kwa senshoni abaina mani gangi.
abanza kwa senshoni ataina manigangi.
Sante sana. Wameingia na mimi kafikiri wataimba chambua kama karanga, kumbe wame. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuimba wimbo unaitwa Omshalaba Gwo Mulokozi. Omshalaba Gwo Mulokozi. Maana yake ni sawa na ule wimbo Mtini Mponya Alipowambwa. Sauti kutoka Rio Janeiro, Brazil, itapatikana hapa. Amushalaba gwo Mulokozi, amushabaye kiumulo, akandokola mugonzi mwana Katonda, mwana Katonda,
Amshalaba gomuroko nkamushaba mwana
Tuwapigie makofi mengi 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 kwa Wahaya, mengi mengi tena, matatu nayo ni santeni sana. Kimsingi hao wote wana digrii zao 4 4 5 5, na huyo anayeimbisha ndo anatafuta ya tatu. Mungu awabariki sana.
In fact sote tumesoma.
Amen.
Engonzi z'Omukama ndazikulengera nta
Engonzi z'Omukama enyenda kulengera
Wabena Wapare,
omwoyo gulikwera nigwo gwazinyoleka wene yantunga emirembe ejwi moyo gwange niyo.
moyo nigwo gwazinyoleka antunga emirembe moyo gwange.
Wabena, asanteni Wahaya. Wabena wapo? Mbona kama usharika mzima ni Wabena? Kama unataka kubadilisha kabila kuwa Mbena, karibu hapa.
Haya, makofi mengi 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 mengi. Matatu ya utatu kwa Wabena nayo ni haya. Wapare karibuni. Hawa walivyo wabaili wanaweza wakaja kimya kimya tu. 1, 2, 3, samaki.
Wakisawe na mwanga ni umwili wangu niwachomizengelela wanga kila muswi
Makofi mengi mengi kwa Wapare. Matatu ya utatu nayo. Ah, jamani Wabaili, yani mzee Kilindo hapo kila nikijaribu kuchungulia niimbe naye anazidi kuficha tu. Mungu awabariki sana. Haya, Wasiha Wasambaa alafu Wagogo mnamaliza. Wasiha waliandikwa hapa? Hawapo. Wasambaa, Wasiha wapo? Wakati wanajipanga basi Wasambaa karibuni. Alafu Wagogo mnamaliza. Ukisikia hivyo ujue ni mlima wa Lushoto unapandishwa hivyo.
Makofi mengi mengi kwa Wasambaa. Matatu ya utatu nayo ni Santeni sana Wasambaa, santeni sana. Au kukutana naye mrefu ujue karefukia huko mjini. Au huko wana kimo chao. Mungu awabariki sana Wasambaa. Wagogo. Wagogo ndo wanatufungia. Wagogo walijiandikisha hapa. Naona Wasia walijiandikisha hawapo. Wagogo hawapo eh? Aya. Na imani walikuwa wanabipu. Santeni sana. Basi wakati huu tutaimba wimbo wa pamoja, fungu moja tu, alafu wakati huu tutakuwa tunapokea matoleo. 333 fungu moja tunaimba sasa kama usharika 333. Chini ya bawa lako tunaufahamu. Wangapi wanaufahamu chini ya bawa lako? Wanaufahamu wa theolojia tu. Haya. Mwalimu, inabidi huu wimbo tujifunze. Ni 149 nafikiri. Huu wimbo tutajifunza siku moja, tuuimbe kama usharika, kama kwaya ya pamoja. Tusimame sasa, na wakati huo wazee mtakuwa mnaleta matoleo haya. Tuimbe wimbo huu 333 mafungu yote. Wakati tunaimba tunapokea matoleo. Sasa ndo tunaimba wimbo wa pamoja. Njoni kwa mpo Yesu Mwokozi, njoni kwa Yesu, fuateni, peni mioyo itikeni, kweli ni boma likingalo hatari zote. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu yetu. Na fungu la tatu, mgeukie jirani yako. Fungu la tatu, mgeukie jirani yako. Wapenda amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye.
Kwenye raha kuu tukisafishwa mioyo yetu, Yesu Mwokozi. Tuombe matoleo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema yako na baraka zako ndani ya maisha yetu. Na asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekupendeza sisi watoto wako kuingia katika nyumba yako na kukufanyia ibada. Na kuomba Mungu mwenye nguvu ukapate kutakabali matoleo haya ya watoto wako, ili Mungu akuzalie matunda. Nasi watoto wako kupitia ibada hii tunashuka na kunyenyekea mbele za uso wako kwa unyenyekevu mkubwa, tukiomba Roho wako Mtakatifu kapate kututunza na kutuimarisha tangu sasa na hata milele. Baba, tunajiacha mikononi mwako sasa katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu